Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Engo Sengiu uliopo katika kata Sinoni ni jijini Arusha. Nimekuja kufuatilia moja ya taarifa ya kijana mmoja ambaye yuko mbele yangu kama unavyomtazama hapa, na kimaadili hatuwezi kumwonyesha sura yake, lakini kikubwa zaidi ni kile ambacho kimempata kwa yeye kuingiliwa mara kadhaa na wajomba zake kinyume na maumbile. Kijana huyu kwa sasa ana umri wa miaka 27, lakini changamoto alionayo katika familia, baba yake alishafariki dunia, lakini mama yake mzazi kidogo akili zake haziko vema. Tatizo la afya ya akili kwa wale wataalamu ambao wanafahamu mambo haya. Lakini yeye nyumbani kwao anaishi na wadogo zake, lakini tukio hili ambalo limempata limeibuka hapa mtaani na wengi wakijadili zaidi kile ambacho kimempata. Kama kijana huyu wa miaka 27 amekuwa akiingiliwa kilawitiwa, lakini amekuwa hazungumzi. Sasa tutapata story kutoka kwake nini ambacho kilimpata. Asia, habari yako?
Salama baba.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri. Namshukuru Mungu.
Hebu tusaidie kidogo. Nini ambacho kimekupata?
Wanileti kwa nyuma. Baada hapo sasa ikawa hiyo siku ya kwanza walivyokuja kunileti kwa nyuma, wakaenda wakanywesha pombe. Walivyonywesha pombe wakaniambia sasa nataka na shida na wewe. Nikamwambia shida gani? Nataka nikufanyie kwa nyuma. Nikawa nimegoma. Kumbe walionipa pombe mpaka nikalewa zaidi. Nilivyonipa pombe nikalewa zaidi, ndo sasa wakaja kunipatia kunifanya kitu kibaya.
Turudi nyuma kidogo. Historia ya familia yenu, wewe ni mtoto wangapi na kwenu mmezaliwa wangapi?
Mimi ni wa pili, dadangu wa kwanza, ila ameolewa hapo chini kwa Malaysia hapo. Afu kuna wadogo zangu wengine wawili wako kule Moshi, na huyu hapo mmoja nilokuwa naye, na mwingine wa kiume yuko kule kwa babake kule Moshi.
Na nyie jumla mko watoto wangapi kwenye familia?
Tuko sita ndio.
Sasa nisaidie kidogo, tuanze mwanzo. Ilikuwaje mpaka wakaanza kukuingilia? Tuanze mwanzo kabisa, siku ya kwanza unakumbuka nini kilikupata?
Siku ya kwanza nilikuwa nimekunywa pombe nimelewa. Kaja akaniingilia kwa nyumba mzee mmoja anaitwa Jacobo. Ndio hiyo siku kumbe alikuwa anashuka hivi nyumbani, ndo akanitegea njiani, ndo akaenda akanifanyia kitu kibaya kule Tindigani kwenye nyumba moja hapo hivi. Sasa yule mzee naye kumbe alikuwa na hisia zake, akaja kunimalizia. Alikuwa ndio siku ya kwanza hiyo ndio akaja, maana ilikuwa sijui kufanya kazi hiyo, ndio siku ya kwanza ambayo ndio kwa ndo ameenda kwenye lauti kwa nyuma.
Umewataja watu kadhaa. Na siku ya pili
Siku ya pili ni jamaa mmoja anaitwa Lambere, na hiyo siku ya pili alienda akanifanyia kitu kibaya, alienda akaninunulia pombe. Alivyonunulia pombe na sasa kumbe naye kumbe yuko kwenye hiyo hiyo tabia yake, kaenda akaniingiza mahali kwenye nyumba moja hapo hivi, kaenda akani nani hapo tena, ilikuwa ninamkatalia kaa napigana naye. Kumbe sasa wakati napigana naye ananilazimisha kwa nguvu mpaka akanivulia suruali.
walikuwa na kuingilia mtu mmoja mmoja ama lilikuwa ni kundi la watu
Nilikuwa ni kundi la watu,
ambao ni kina nani na kina nani?
ni mzee fundi
Kundi anaitwa nani?
anaitwa Jacobo na huyu Lambere.
Mbele ambaye ni nani?
Kuna jamaa mmoja hivi anamuita Lambere, jina lake hapo hivi ndio anamuita Lambere, lakini kwa jina lake lingine siwezi kumtambua pembeni.
Watatu.
Watatu kijana mmoja hivi anaitwa Musi Emushe. Wanne ni baba mmoja hivi anaitwa Ezekieli. Wa mwingine anaitwa Barafa Onesimo. Mwingine anaitwa Revo.
Na baba Janeti ni nani?
Baba Janeti anaitwa Ezekieli Koni hapo hivi. Anaitwa Ezekieli.
Kati ya hawa uliowataja, unawaita nani ukiwaona?
Mimi na ni wajomba tu nawaita.
Ni wajomba kabisa wa kuzaliwa na mama?
Baba si mama si tofauti. Kwa hiyo mimi sasa si kama ndugu pale hivi nyumbani.
Ni kama boma moja.
Boma moja.
Sasa wana kama umri wa miaka mingapi hawa ambao umewataja?
Naam.
Wana kama umri wa miaka mingapi hawa ambao umewataja?
Sijajua umri wao na miaka mingapi. Sijajua kwa kweli umri wao na miaka mingapi. Na ni wazee. Kwa hiyo umri wao sijua na miaka mingapi.
Huyo Revo, huyo Mushi uliyemtaja, umetaja Baba Janeti, sijui umemtaja Ezekiel, walikuwa na kuingilia maeneo gani? Yaani tusaidie, yani location ni wapi? Na walikuwa na kuingilia kwa wakati gani?
Walikuwa wananiingilia kule korongoni kule hivi mtoni.
Korongoni amekuingilia nani na nani?
Korongoni ameniingilia Baba Janeti, Barafa na Revo.
Wote tena.
Tena hiyo siku ilikuwa ni ya msiba hapo hivi, hapo nani hapo Stabi mahali kwa kuna kaburi iko hapo hivi. Ilikuwa siku ya tarehe 9. Tarehe 9 mwezi huu. Baba alikuwa haipo, alienda safarini. Baadaye alivyorudi tena waliniambia usije ukasema tutakuja kukuua. Sana mimi kaa niliogopa kusema. Baada hapo sasa mzee ndo akaja akapata taarifa kwa safarini alipigiwa simu huko. Ndo baadaye sasa ndo akaja, ndo tukaja hichi kitu ndo kikaja kika nani. Ndo nikaja nikamuelezea. Nikaja bili yake nikaja nikamwambia, mtu wa kwanza ndo kuja kumwambia ni mama mdogo wangu Maeliza, huyo ambaye alikuwa anaogopa. Ndo akaja akampigia kakake simu ambaye ni John. Mwingine ndo akaja sasa nikaja nikamwambia dada yangu mkubwa. Ndo sasa ikawa wanaifuatilia kwanza ya wapate upelelezi vizuri. Baada hapo ndo sasa ndo kaja ndo akaja sasa akanioji. Ndo akaja sasa akaniuliza, akaja akanioji.
Tusaidie, umemtaja Ezekiel, umemtaja Revo, umemtaja nani? Hao wengine ambao hujawataja wao walikuwa na kuingilia wapi?
Hao wengine walikuwa wananiingilia huku kwa huku mbugani kwa Melakiti. Huyo mzee Barafa alikuwa ananiingilia huku kwa Melakiti kwenye miwa hapo hivi. Na huyo mwingine kuna siku kule Tindigani kule hivi. Kwa ndo ananiingilia kule hivi maeneo kule. Huyo mwingine alikuwa ananiingilia kwenye nyumba moja kule hivi ambayo ilikuwa haikuisha. Na huyo mwingine alikuwa na ilikuwa kuna nyumba moja iko hapo hivi. Hapo pembeni hapo hivi. Tena alikuwa baadaye alikuwa anataka kuniingilia, nikamwambia je, una shida gani kwangu? Akaniambia wewe nenda kaniitie mzee fulani hivi ambaye ni Baba Rafa huyo. Nikamwambia usiondoke kamuitie mwenyewe. Ambaye nenda kamuitie alafu tutakuja kunani. Ndo nikatoka nje nikamfungulia mlango, nikamfungia mlango kwa nje nikapiga kelele. Nilipopiga kelele ndo watu wakawa wamejaa hapo hivi. Ndo sasa huyo mzee baada hapo hivi akaja akaniita pembeni hapo hivi. Mimi sikujua alikuwa ananiita, kumbe ni alikuwa ananitorosha ili nani wasije, maskari wasije. Mimi sasa kesho yake sasa ndo nakuja kuulizwa, mbona umeondoka? Nikamwambia ule mzee ndo akakuja alinitoa, alinikimbiza.
Hayo unayosema ni ya ukweli kabisa.
Ni ya ukweli. Mimi siwezi sema uongo.
Na katika hao wote, Mushi yeye alikuwa anakuingilia wapi?
Mushi alikuwa anataka kuniingilia na yeye kwa nyuma, maana mke wake sasa alikuwa amemfukuza, kwa alikuwa na mke. Baada hapo kumbe sasa kumbe naye nasikia ndo alikuwa ndo tabia yake.
Yeye alikuingilia maeneo gani?
Hapo kuna nyumba moja, kuna nyumba iko hapo hivi.
Hawa watu wote walikuwa wanakuhitaji, ulikuwa unawafuata mwenyewe au?
Hapana, mimi siwezi sulikuwa siwafuati mwenyewe. Ilikuwa ni nikuta mahali nimekaa, ndo sasa unakuta maana sio wananijua. Kwa hiyo sasa unakuta labda Nimekaa mahali sasa, bila baba anataka kununulia kipombe hizo, juzi pombe kali alikuwa anakununulia pombe, anakunyesha pombe, alafu anataka kwenda kunifanyia kitu kibaya. Sasa ndio alikuwa amenikia nini kwenye hizo pombe.
Wewe ulianza kufurahia hicho ambacho walikuwa wanakufanyia, mbona kama vile ulichelewa kusema?
Nilichelewa kusema maana alinitisha akasema ukija kusema usimwambie mtu wowote ile. Baada hapo sasa nikaona kitakuja kuwa shida. Kabidi sasa nije niseme huku nyumbani, niwazungumze huku nyumbani huku. Maana waliniambia kwamba ukisema tutakuua. Kwa na baba naye alikuwa hayupo, ameenda safarini. Baada hapo sasa baba nikaja nikamwambia mama mdogo, najua kuna watu wamenifanyia kitendo hichi. Ndio sasa naye alikuwa anafuatilia. Ndio baba naye mama mdogo akampigia baba simu. Akamwambia unajua jamani, mdogo wetu amefanywa kitendo kibaya. Baba akamwambia ngoja ni tufuatilie. Nikisharudi safarini ngoja tuje tufuatilie imekuwaje kwaje. Afu isitoshe na hao watu wafanyaje washikwe.
Haya, ukaja kutoa taarifa sasa.
Nilikuja kutoa taarifa.
Wewe mwenyewe ndio ulitoa taarifa.
Mimi ndio nilikuja kutoa taarifa.
Ulimwambia nani?
Nilimwambia mama mdogo.
Baada ya hapo kilichofanyika ni nini?
Baada hapo kilichofanyika tukasema ngoja, wamesema tuende tuende kwanza polisi. Tulienda polisi, tukaenda kwanza tulifika kule polisi tukaulizwa kwa nini kutoa taarifa mapema. Baba akawajibu akasema mimi nilikuwa safarini, nilikuwa sipo. Baada hapo sasa alivyokuwa safarini ndo akasema nilivyorudi ndo nimekuja sasa kuambia kule kule nilipigwa simu kwa safarini. Ndo tukasema hichi kitu ngoja tufuatilie. Baada hapo kufuatilia ndo sasa siku hiyo hiyo kesho yake hivi ndo tukaenda kule hivi mahakamani, ndo tukaenda sasa kutoa taarifa kule hivi.
Ulienda mahakamani ama polisi?
Polisi hapo kwa Morombo hapo hivi. Tulienda hapo na baba wawili, mimi na baba. Maana hichi kitu
Tuweke sawa kidogo. Huyu ni babako mzazi ama babako?
ni mlezi wangu, maana amenielelea. Amenilelea. Tulienda mimi na yeye. Ndo tukaulizwa na askari pale hivi, kwa nini sasa hichi kitu mjaja kutoa taarifa siku hiyo hiyo tukio lilivyofanyika? Kwa nini hamkuja kutoa taarifa? Baba akajibu akasema mimi ilikuwa sipo, nilikuwa niko safarini. Ndo nilivyokuja nilikuja nikaambiwa. Alipigwa simu akaja akaambiwa na mama mdogo. Ndo akaulizwa sasa mtu wa kwanza kujua ni nani? Nikamwambia ni mama mdogo. Ndo amekuja ndo kuja kujua, maana mimi ndo nilimwambia. Mtu wa pili ndo nikaja nikamwambia sasa dadangu. Ndo alafu ndo ikawa sasa upelelezi na nani. Mpaka baada hapo padri naye alikuwa anajua, maana alikuwa alishaambiwa, padri alikuwa ameshapita hapo, alikuwa anafahamu.
Baada ya hapo kule ndio kanisa gani?
Katoliki paroko. Kuna siku aliniita, tulienda pale ofisini kwake. Akaniuliza, alinihoji kweli, aliniuliza maswali. Nilikuwa mimi nimeenda na dadangu pale. Akaniuliza kwanza, akamtoa dadangu nje, akaongea na mimi. Akaniambia kwamba kwa nini wewe unakubali kufanya kitendo hichi? Kwani umekosa mwanamke wa kuwa naye au una mwanamke? Nikamwambia hapana, sasa mimi sikuwa na mwanamke wote ile. Au unakosa mwanamke wa kulala naye? Nikamwambia mimi sikuwa na mwanamke. Au hujawahi kutongoza mwanamke? Nikamwambia hapana, mimi sijawahi kutongoza mwanamke wote. Kwa nini unafanya kitendo hichi? Nikamwambia mimi fadha sikutegemea, maana sasa nilikuwa nimefanya kitu kibaya, walikuwa wamenipa pombe, nimelewa, wakaenda kunifanyia kitu kibaya.
Uliwahi kumtongoza mwanamke?
Mimi hapana, siku kumtongoza mwanamke wote.
Na uliwahi kulala na mwanamke?
Mimi hapana.
Kwa nini wakati wewe ni mwanaume?
Tangu tulivyoimbiwaga sikuweza kulala na mwanamke wote ile.
Kwani hili tukio la wewe kulawitiwa mara kwa mara lilikuwa linakutokea wakati gani? Ni kuanzia lini?
Kwanza ni mwezi huu tu, maana ilikuwa ni ya muda kidogo, ikawa unajua walishanitishia wakaniambia hichi kitu ukija kusema na usimwambie mtu.
Sasa historia yako ya huko nyuma ulikokuwa unasoma, ulikuwa unasoma shule gani?
Nilikuwa nasoma Engo.
Engo.
Ndio.
Na huko Engo hujawahi kuingiliwa na wanafunzi zako wanaume?
Hapana.
Kipindi cha nyuma sana.
Hapana.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo mlienda hospitali?
Tulienda hospitali tukaenda tulikata ile pofiri. Tulivyokata ile pofiri pale hivi askari akampigia dokta simu. Alivyompigia akasema kuna kijana anakuja hapa amefanywa kitendo hicho, naomba afanye kwanza matibabu, alafu baadaye turudi tena kule polisi. Sasa ndo tukaenda kule hospitali. Siku hiyo tulienda na baba, tulienda mimi na baba. Tulienda kuangalia kule, alitafuta hela, kaenda daktari akanicheki. Alivyonicheki akaona huu hakupa shida yoyote, hata hajapata maradhi yoyote, na alikuwa na hajapata kovu lolote ile na wala hajapata mchubuko wowote, lakini kitendo kimefanyika, yaani amefanyiwa. Ndio sasa akasema kweli ugonjwa hana, maradhi sina, sina kitu chochote.
Wao walikuwa wanakupaka mafuta wakati
Walikuwa wanapaka nani mate. Ni mate walikuwa wanapaka.
wote kwa nyakati hizo?
Mate. Mate walikuwa wanapaka. Sasa ndo tukarudishiwa majibu kule kule hospitalini, turudishiwa majibu, tukaambiwa sasa rudini tena kule hivi hospitalini, nani kule hivi kule polisi. Daktari aliturisha akamwambia rudini kule polisi.
Wewe ulikuwa unavua nguo mwenyewe wakati wanakufanyia?
Hapana, walikuwa wananivulia. Sijai kuvua nguo hata siku moja. Kwa wananivulia.
Kwa hiyo na sasa hivi sasa ulikuwa unasikia raha yoyote?
Nilikuwa najisikia vibaya. Mwili ulikuwa unajisikia vibaya, alafu ulikuwa nachoka. Kufanya kitu nilikuwa nachoka, siwezi fanya kitu chochote kile. Kwa mwili ulikuwa haupo sawa. Sasa ikawa watu walivyoniambia ukishafanya kitendo hicho ina maana utapata mtoto tena. Sasa na mimi nikawa naogopa. Sasa ndo baada hapo sasa kama mtoto utapata mtoto na tayari umeshafanya kitendo hichi. Sasa hii akaulizwa sasa hii nyumba kwa nini unajenga nini? Maana kuna nyumba nimejenga pale ikawa bado sikumalizia. Nikosa hela kumalizia.
Ulikuwa unakupa nini? Ulikuwa unakupa nini?
Wanipa hata ile hawaje kunipa hela wote. Kitu wote, hata mimi walikuwa hawaje kunipa chochote kile.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unafurahia pombe pekee.
Mimi hapana, nilikuwa sifurahi pombe.
Na mpaka sasa wamekamatwa?
Ndio wamekamatwa, wamekamatwa watu wako polisi hapo kwa Morombo.
Nani na nani amekamatwa?
Amekamata Ezekieli, Baba Rafa na Mzee Revo. Kwa hiyo siku hiyo hiyo Ijumaa walishikwa tena, walikuwa wanataka kutoroka. Ndio watu maskari wakapigiwa simu. Ndio wakaja wakamshika wakakamata, wakaja wakamshika wakamuingiza ndani. Maana walikuwa wanaogopa kabisa, na wanasema walikuwa wanapiga kelele. Maana walikuwa hawaamini kama atakuja kukamatwa. Sasa huyo Revo alikuja kukamatwa pale mbugani mahali anapofanyia kazi. Hao wazee walikuja kushikwa pale maeneo pale kwa Tairo. Ndio walikuja kukamatiwa hapo hivi hao wawili.
Kwa hiyo waliobaki miongoni wale kuingilia ambao hawajakamatwa kina nani?
Waliobaki ni huyo mzee Jacobo na huyo mzee Musi na mtoto wake anaitwa Evans.
Mtoto yupi?
Huyo kijana yake huyo mzee Baba Rafa, kuna kijana yake ano.
Kijana wake nani? Mzee nani? Yaani wote walikuwa na kuingilia baba na mtoto? Maana mjomba wake alikuwa na mjomba alikuwa anakuingilia mtoto wake. Mtoto wake alikuwa na miaka mingapi?
Mtoto wake miaka yake sijajua na miaka mingapi.
Katika hawa ambao walikuwa na kuingilia, alikuwa anakuingilia mara moja basi ama alikuwa anarudia mara kwa mara?
Wakiniingilia walikuwa wananiingilia mara moja tu. Yaani ni mara moja ndo walikuwa wananiingilia, so kila siku.
Yaani kurudia, wamerudia mara ngapi?
Au kurudia nilikuwa tu ni mara moja moja tu.
Kwa hiyo Eze, Mushi, sijui Revo wote wamekuingilia mara moja moja.
Wanaingilia mara moja moja.
Na nje na hao wote uliowataja kina nani wengine?
Okay, nadhani hamna mwingine zaidi ya hawa wote.
Bwana tuficha bwana.
Mimi siwezi kuwaficha. Mimi siwezi kuwaficha, ndo hao. Na ndo ile nilienda kutoa mahakamani, ndo hao nilienda na ni polisi.
Kama ni polisi.
Ndio hao nilienda kuwataja. Nilienda kuzungumza nao, maana walinihoji kweli nikawazungumza nao kweli. Hiyo siku kwanza nilienda nikazungumza na polisi kweli. Nikamwambia ni kweli wamenifanyia kitendo hicho, walikuwa wananipa pombe. Kwa hiyo sasa baada hapo sijui walikuwa wameniwekea nini huko kwenye hiyo pombe.
Kuna wakati wote unasikia hamu? Kuna wakati wote ulikuwa unasikia hamu ya kufanya?
Kwa kweli ilikuwa najisikia ni ilikuwa siko vizuri.
Yaani wakati haujafanya chochote kipindi chote hicho, hakuna wakati ambapo ulisikia hamu ya kufanya hiyo kinyume na maumbile?
Kwa kweli hapana.
Hakuna wakati unapata hisia?
Kwa kweli nilikuwa napata, lakini nilikuwa navumilia kweli. Kuna hisia zinakuja lakini nikawa naivumilia.
Yaani hisia za kufanyiwa nyuma?
Hisia zingine sio nyuma.
Wewe sasa hivi mbona kama vile bado hauko sawa?
Mimi kwa kweli sijajua kama niko sawa, maana sijajua madaktari, maana bado hawajanipeleka hospitalini kunipima vizuri.
Kwani si unasema ulipelekwa Muriet?
Hospitali ya Murieti, maana tu daktari alienda kunicheki. Sijajua kwa kweli imekuwaje kuwaje maana.
Wamesema ili ukae sawa unatakiwa ufanyiwe matibabu gani?
Niweke ni nani bomba, vitio bomba.
Uingizwe bomba.
Ili nikae sawa nirudi kwenye hali ya
Wewe una miaka mingapi? Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 27.
27. Sasa kama ni miaka 27, wewe ni mtu mzima. Si wewe ni mwanaume, umeshindwaje kupambana?
Yaani kwa kweli sijajua hata ni kitu gani ilikuja ikashindwa kufanya kitendo hichi. Sijajua kwa kweli.
Wewe yani wewe ni mzima, yani ningesema ni mzima nadhani unanielewa. Wewe ni mwanaume, jogoo linawika na nini?
Kwa kweli kusimama inasimama. Kusimamisha kweli inasimama. Kusimamisha inasimama. Kwa sio mbaya.
Sio mbaya. Lakini mambo mengine mbona hufanyi?
Mambo mengine
Hauna, una mwanamke?
sina mwanamke. Sina mwanamke.
Na ukimwona mwanamke hivi haujisikii kumtamani?
Unajisikia, lakini sasa unakuta wanawake wengine sasa huwezi jua kama wana shida, kama wana ugonjwa kama nini.
Kwa hiyo sasa hivi nini ambacho nakiomba serikali ifanye?
Sasa hivi mi naomba tu serikali kama serikali isaidiwe.
Kusaidia kufanyaje?
Isaidiwe kwamba ni maana tayari mambo yangu ya mamangu yamekaa vibaya, maana pale mimi naishi pale na maana ile nyumba pale ni ya bibi pale hivi. Afu nyumba yangu haijakaa mkao bado haijaisha.
Okay.
Nyumba yangu bado haijaisha, kwa hiyo ilikuwa kama serikali inaomba kusaidika, isaidiwe.
Na hawa kina Eze na nani na nani bado nataka tu waachiwe?
Hao wako hivi. Wache kwanza waendelee kukaa kwanza polisi, maana walichokifanya wamefanya kitendo ni kitendo kibaya.
Naambiwa walikuwa wanataka wamalize nyumbani. Nani alikuwa anataka amalize nyumbani?
Kwa kweli sijajua, maana mimi sijajua nani walikuwa wanataka wamalize nyumbani. Kwa hiyo sijui, maana hao wazazi wao, hao wanawake zao walikuwa kule wanapiga vita kweli. Kwa yaani wao wanawake zao hapo nyumbani hapo
Wanapiga kina nani? Walikuwa wanakuingilia.
walikuwa na yani wanalia. Anasema imesema imesingiziwa. Kwa hiyo sasa unakuta wananipigia vita, wamesema kutana na mimi njiani wanaweza wakaniua, wanatembea na visu. Kwa hiyo unakuta maovu yangu mimi unakuta naogopa hata kutembea barabarani.
Ndio maana leo nikakukuta nyumbani umejifungia ndani.
Maana naogopa kutembea, maana wanaweza wakaniua. Kwa hiyo kila mtu nikikutana naye naomba kuwa makini sana, maana watoto wake hao wanaweza kukufanyia kitendo kibaya, wanaweza kukuua hata afu ushahidi ukapotea. Kwa hiyo ndio ambao nilikuwa niwe makini sana kwenye kutembea.
Na wewe umewahi kupata matisho yoyote?
Mimi ndio walinitishia, waniambia tutakuja kukuua.
Nani anakuambia?
Wao wazee hao.
Sasa wameshakamatwa.
Wameshakamatwa wako ndani.
Kwa hiyo nje bado wangapi wanatakiwa wakamatwe?
Nje bado kama watatu hivi.
Ambao nani na nani?
Ni Musi, huyo mzee Mushe Jacobo na huyo kijana wake. Nataka wapelekwe ndani wakakamatwa.
Majina yao nakumbuka kwa usahihi?
Majina yao si Evans.
Yaani majina yao ambayo huyo Mushi anaitwa Mushi nani?
Musi sijajua anaitwa Mushi nani, kijamaa moja hivi kibonge bonge hivi kafupi fupi. Na maana na muda kidogo sijamuona sasa sijui itakuwa.
Na hao watu ambao walikuwa wanakuingilia wana watoto na wake?
Kwa kweli huo babake leo mtoto huo mwingine hapo hivi ana mtoto wala ana mke. Huo Evans nakwambia ana mke na wala mtoto ana. Na mwingine huo mzee huo Mushi alikuwa ana mke akaja akafukuza mke. Ndio story nilivyokuja kuambiwa. Alikuwa na mke akaja akafukuza mke. Kwa hiyo ni huo mmoja tu. Na huo mwingine huo Revu alikuwa na mke akaja akafukuza mke.
Hivi mfano ukapewa Biblia na msahafu, ni kweli kabisa unachokisema?
Mimi siwezi kusingizia mtu yote. Yaani ninachosema kweli siwezi kusingizia.
Una uhakika kabisa?
Na uhakika ndio. Mimi siwezi kusingizia mtu yote kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi usalama wako ni mdogo.
Usalama wangu ni mdogo sana. Maana unaweza kanitegea nje unaokaja wakaniua hata. Ndio maana saa nyingine unakuta tu niko ndani siwezi kutoka. Maana anaweza kanifanyia kitendo hicho hata kanitegea mahali akaja kanifanyia kitendo kibaya, anaweza akaja kaniua afu ushahidi kwa umepotea. Ndio maana unakuta naogopa saa nyingine hata kutoka nje, hata kutembea kwenda mahali.